Naitwa Jafari Kiwanga, mwanachama wa klabu ya Simba, kadi namba 2939, ni makamu mwenyekiti wa tawi la Chui, tawi la kwanza kabisa, matawi ya kwanza kabisa ya Simba yaliyoanzishwa wakati Simba inaanzishwa. Niseme tu kwanza nitoe shukrani kwako msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, unapambana kwa mengi kuipambania Simba. Najua kwa magumu mengi unayopitia, lakini uko na sisi na leo kututembelea hapa. Sasa basi tuseme sisi malalamiko yetu makubwa kwamba hili swala la kuishia robo, kwanza kabisa niseme nihamasishe Al Ahly, wana Simba, wanachama wa Simba wakeleketwa, twendeni kiwanjani Ijumaa tukamuue Al Ahly kama kawaida yetu, na tuhakikishe kwamba mwaka huu ni lazima tumtoe Al Ahly, sisi twende nusu fainali, kwa sababu hata ukiangalia Al Ahly Afrika ina nchi 54, ina wanachama 810 CAF.
Inshallah.
Al Ahly ndio timu ya kwanza Afrika katika hizi 810.
Ndio.
Sawa eh? Sasa huoni kitu cha ajabu kwamba Simba kila baada ya miezi mitatu Al Ahly anapangiwa na Simba? Huoni kama kitu kinakuja hapo kwenda kumshika nafasi ya Al Ahly,
Ndio.
kushika nafasi ya kwanza? Kwa hiyo tupambane tukamtoe Al Ahly ili tuweze kupanda pale juu.
Inshallah.
Tuache kama kuna tofauti, kuna nini, tuache. Twende Ijumaa, twende Ijumaa akapigwe Al Ahly nyingi tu. Tumalize kazi hapa hapa. Tumalize kazi hapa hapa. Kuna wengine wanajifananisha na sisi tofauti. Sisi mbingu, wao ardhi. Hata wafanye nini, sisi ni mbingu. Tuna makubwa Afrika. Tumefanya vitu vikubwa Afrika. Sawa?
Ndio.
Ukiangalia kwamba 74 tumeingia sisi nusu fainali kombe hili. Sawa eh? 93 tumecheza fainali kombe la CAF ambalo wao walicheza juzi. Sawa eh? Tumetoka baada ya miaka 20 tumekuja hapa katikati sasa 2003 tukaingia makundi, tunamtoa Zamalek. Alikuwa bingwa. Kwa hiyo safari tunamtoa Al Ahly. Sisi ndio kiboko ya kutoa mabingwa. Sisi ndio kiboko, Simba ndio kiboko ya kutoa mabingwa. Tunaitaka nusu fainali, tunaitaka kwa uvumba, kwa ubani. Jua liwake, mvua inyeshe. Afe Masai, afe mtu. Al Ahly anatoka, sisi tunakwenda nusu fainali. Kwa lolote lile. Tunakwenda nusu fainali. Twende tukajaze ndoo kwa Mkapa. Hata wengine wakikaa nje sawa sawa tu. Lakini Al Ahly anakwenda kufa. Hatuna mjadala na hilo. Hatuna mjadala na hilo. Jingine tufikishie kwa wachezaji pia vile vile, tunaomba wajitume. Sisi tunajituma kwa ajili yao. Sawa eh? Tunajua mpira ni matokeo, kuna matokeo matatu ya kufungwa, kushinda na draw. Lakini kuna wakati mwingine huwa watu wanavunjika nguvu pale, hasa tunapofungwa, watu wanapoona tumefungwa, lakini mpira sasa tukucheza. Afadhali umecheza mpira lakini unaona umefungwa, unajua hapa huu mpira tu. Na hakuna kitu kikubwa kama kilichotuuma juzi Morogoro, kufungwa na mbeba mizigo Mbeya. Imetuuma sana. Yaani imetuuma sana kufungwa na mbeba mizigo Mbeya. Yaani Bangula apate jina mbeba mizigo Mbeya, Sendi anapata jina kutufunga goli mbili. Imetuuma, lakini tumechukua yale matokeo ya mpira. Sasa tunakwenda kupambana kwa sababu mtani wetu juzi tena yeye kama alisema afungwi, kafungwa, kabakiza pointi 4. Tunasema tunakwenda kupambana, pointi 3 za kwetu atatupa tarehe 18. Atatupa kwa njia yoyote, atatupa. Atake, asitake, atatupa. Yeye aje na mazoea kwamba ametufunga 5, ndio mazoea wanayochukulia sasa hivi. Tumefunga 5, tunakuja kufunga zingine 10. Waache tu, sisi tunasema waje tarehe 13. Tunakwenda kupigana kufa na kupona. Janja janja yao yote waliofanya ile goli 5 tumeshaigundua, hatutaruhusu tena safari hii.
Naitwa ndugu Juma Isa Matari. Nimefanya kazi Simba miaka 24. Nimeondoka pamoja na ndugu yangu uliompokea nafasi wewe Manara. Ndio tuliondoka siku hii.
Lakini wewe haukusaliti kambi.
Wa viongozi wote waliokuja nimewapokea, nitasaliti vipi kambi?
Safi.
Asanosu unaongea naye pale, muulize mzee Matari, unamjua, atakwambia umekutana naye wapi?
Sana.
Hili ndio tawi langu mimi sasa. Na lingine liko Yombo ninapokaa. Ndugu yangu, umekanyaga ardhi ya Mwembe Yanga. Sisi ni yetu hii ya ushindi iwe isiwe.
Moja.
Tulimtoa Zamalek sisi, mmoja wapo alitaka kufa ni mimi.
Kwenye ile gari iliyopakia wachezaji tukashuka. Alafu tukapakia wachezaji kwingine, ile gari ikaua. Na sisi safari hii tunataka tuue zaidi ya pale kwa furaha. Kwa maana tunakwenda cheza kule mechi ya mwisho, sio hapa. Ya kule ni ya mwisho. Tukiwa tumeshamkunguta mtu goli 5 hapa au 4, sisi kule tunakwenda kurelax tu ili tupate ushindi, tupokee.
Ndio.
Marehemu alitukuta uwanja wa ndege akauliza, hawa watu gani hawa? Mkapa.
Ndio.
Akamwambia hawa Simba hawa. Akamwambia waacheni. Dada anamuuliza nani? Huyu sio Sumaye, Makamba. Hawa watu gani? Akamwambia Simba hawa. Akasema, Simba wacheni waondoke. Sisi tukaondoka na ende akaanza safari. Sasa kwa hii mwaka huu tunataka tuonyeshe mfano zaidi ya yale. Emediali mimi nilikuta nimetoka, bahati nzuri ningekuwa niko pale, mikoba mingi ningeweza kukuonyesha, lakini bahati nzuri utakomaa tu, usio na wasiwasi.
Ndio.
Ndugu zangu, tusimwangalie Yanga wala tusimwangalie nani sijui, tuiangalie sisi wenyewe. Yale tuliyofanya mwaka tuliomtoa Zamalek yawe zaidi ya haya. Basi ndio ni historia kutoa mabingwa. Nani aliyemtoa mabingwa? Waarabu wote wanaiangalia Tanzania, wanaiangalia Simba, hawamwangalii mtu yoyote zaidi ya Simba. Tena wanaita Imba. Kuitamka Simba hawajui, wanaita Imba. Mimi Mohamed Ally siku zote hata niko Simba pale sijawahi kukaa kwenye vyombo vya habari. Ni mara yangu ya kwanza kukaa kwenye habari kwa ajili Simba inaniuma na naipenda Simba. Kama ningekuwa na uwezo hata siku nimeondoka duniani niweke hata kibendera chekundu cha Simba juu ya jeneza langu.
Sawa.
Nimeumia, nimeitumikia muda mrefu. Kwa hiyo ndugu yangu, tunakuomba fanya kila uwezalo na udogo wako Simba ishinde. Kwa maana wale viongozi unao karibu, una uwezo wa kuwaambia.
Ndio.
Tukishinda sisi tunatembea kwa mapana na marefu, si hatuna shida hela.
Ndio.
Shida yetu ni kushinda, natembea kifua wazi. Nakuta mzee tayari. Unaona hizi yenu? Ndio furaha yangu mimi basi.
Ndio.
Sina zaidi hapo. Nikisema sana mengi, matokeo yake unachafua.
Kwa jina naitwa Emedi Rashid Kupumunda, ni mwanachama wa Simba Sports Club na kutokea katika tawi la kasi ya Simba Maguruwe au Mamboleo A. Mimi Simba nimeianza kuijua toka Sunderland underline. Na nilikuwa naipenda toka udogo wangu mpaka hivi leo unavyoniona. Nilikuwa naipenda Simba toka tunamtoa Miala Al-Kobra mwaka 1974 katika mashindano kama haya ya klabu bingwa barani Afrika. Na sasa tumeingia tena na tukamtoa tena 2003 Zamalek ya Misri. Na sasa tumeingia tena tunataka tena tuwatoe Al Ahly, National Al Ahly ya Misri tena, wao wakiwa mabingwa kama tulivyotoa Zamalek. Mimi sina mengi, na kuitakia kila la kheri Simba Sports Club siku ya tarehe 29, siku ya Ijumaa, tuende kwa wingi na tumfunge magoli ambayo kuanzia matatu na kuendelea. Tusimfunge mawili au moja, kuanzia matatu na kuendelea ili tumtoe. Na tukishaenda kule tunajua tunakwenda kama kurelax, unaona, na tunashikilia bomba. Na naomba sana wachezaji wetu wa Simba Sports Club wajitahidi kucheza mpira ambao unaotakiwa kama tunavyojua mpira wa Simba. Bwana, mpira wa Simba mara nyingi biliani tunaujua.
Ndio.
Au sio bwana Ahmed Ally? Sasa tunataka kama hivyo. Sio tena hivi mara hivi mara hivi, inakuwa kusema kweli hatu nini. Nataka sana mpira uchezwe na tufurahi kama hawa wamecheza mpira. Simba kawaida yetu sisi ni kucheza mpira.
Ndio.
Na hata hivyo sisi tukiwa kama tawi la kasi ya Simba, kama na alivyozungumza mjumbe aliyopita, tuna siri zetu za kuzifanya ili tupate ushindi siku ya Ijumaa tarehe 29.
Ndio.
Na tunaahidi tunaweza tukapata ushindi mkubwa kuanzia magoli matatu na kuendelea.
Inshallah.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Unaona? Kwa hiyo tunakwamba hivyo ifanyike hivyo.
Mani naamini wote tunaitakia mema timu yetu ya Simba, na lengo letu ama ziara ya leo yalokuja nayo ndugu yetu hapa nani Ahmed, kwamba tunachohitaji hamasa kwa ajili ya mechi yetu hiyo ya tarehe 29. Kwa mimi naamini nikwambie tu bwana, uwezo wangu ni kwamba sisi Temeke tuko vizuri, tuko salama na watu wako tayari kuja uwanjani Temeke, wako tayari kuja uwanjani kuja kuishuhudia timu yao kuanzia makundi yote, wazee kwa vijana.
Wako tayari kuja kuishuhudia timu yao ikifanya maajabu. Sababu maajabu ya kwanza ataanza kupatikana hapa Dar es Salaam, alafu baadaye huko Misri. Lakini kuhakikishie tu, wazee wamenituma, wameniambia kwamba usio na wasiwasi bwana Ahmed. Tushangaika sana.
Sawa sawa.
Tushangaika sana. Awamu hii ni ya kwetu. Na hata wenyewe Waarabu wanalifahamu hilo. Hatujawahi kucheza nao kipindi cha Ramadhani katika kumbukumbu zangu. Sasa hii Ramadhani imekuwa ni heri kwetu sisi. Sawa jamani, eh? Wala msio na mashaka, naamini kabisa ushindi mkubwa upo na utapatikana. Kikubwa tujitokeze kwa wingi, tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Taifa siku ya tarehe 29 kwa ajili ya kuwapa nguvu wachezaji wetu na kupata ushindi. Magoli yapo kuanzia 4 kwenda mbele.
Inshallah.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Simba Simba, tuwasaidie viongozi, tumsaidieni Mheshimiwa Ahmed Ally, pia tumsaidie Mohamed Mo.
Nguvu moja. Nguvu moja.
Manake Mo kusema kweli anafanya makubwa katika Simba. Kuna watu wanatoa toa maneno madogo madogo, lakini kiukweli kazi anayoifanya Mohamed ni kubwa sana. Simba hii tunayoiona isingeweza kufika hapa bila Mohamed. Sawa jamani, huo ndio ukweli, lazima tumpe maua yake. Sawa jamani, eh? Fike mahala tumpe maua yake, haki isemwe. Tunamuomba endelee, asikate tamaa na maneno ya pembeni, aachane nayo, aendelee kuisaidia Simba, na naamini kabisa mwaka huu ni mwaka sisi wa kufika nusu fainali inshallah.
Mimi naitwa Hassan Ali Katundu, ni mwanachama wa Simba Sports Club kwa miaka toka enzi za nyuma hizo. Nilishiriki na viongozi kina mzee Bamchawi, nilishiriki na mzee Juma Salum, nimeshiriki na mzee Mikidadi Kasanda. Nilikuwepo ndani ya dipu ya Simba. Huyu mzee anajua mambo yangu yote. Na Simba ni klabu sio ya maskhara, ni klabu kubwa Afrika, ni klabu kubwa Tanzania.
Ndio.
Pamoja na maneno yetu haya tunayozungumza si lolote si chochote, lakini Simba ndo chochote.
Ndio.
Sababu Simba leo imeleta hii hamasa unaiona, shauri ya Simba.
Ndio.
Azamu imekuja media kwa ajili ya kuhamasisha kwa ajili ya nini? Ya Simba. Sasa hayo mengine anasemwa tuache wenyewe. Lakini mimi ombi langu moja, wazee wenzangu wameshasema na vijana wamesema, Ahmed Ally, sisi watu wa Temeke tuna maumivu makubwa sana na Simba. Hasa tukizungumzia hapa unapopaona hapa. Kukicha asubuhi hapa watu wako hapa wanajadili Simba, wanakunywa kahawa, wanajadili. Sasa leo Mwenyezi Mungu amekujalia na mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja kutuona na kutusikiliza. Sisi tunaomba maombi yetu uyafikishe kwa viongozi. Tunapowahitaji basi wakubaliane na sisi kuja kutusikiliza. Wasituone kama mapakacha, na sisi tunaona mbele, sio wanaona wao. Nasi sisi tunafanyaje?
Naona.
Tunaona. Sasa ile tunayaona tunataka tukae nao tuwaambie. Kwa hivyo mimi, wewe Ahmed Ally ni kijana, ni mtu mbao msikivu, ni mtu unajua nini unachofanya. Leo umekuja Temeke, umekuja kutuona na umekuja kutuhamasisha kwa mechi ya tarehe 29. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah, tarehe 29 tutafanya jambo, Mwenyezi Mungu na sisi tutakwenda mbele.
Amen. Amen.
Kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya Simba na viongozi wa Simba na wanachama wa Simba na wapenzi, mimi nachokuomba, ombi langu, Ahmed Ally, wewe sisi hapa Temeke leo utuachie adresi yako au simu yako. Tutapohitaji kuongea sisi mwepesi wetu tutakwambia njoo tuongee na wewe, kwa sababu hapa kuna mengi hatuwezi tukayaongea hapa. Tuna eneo tutakaa wenyewe kama wana Simba, tutaongea yetu hapa. Kila mtu yupo leo. Ahmed Ally yuko Mwembe Yanga, nimemwona yule pale, wenzetu wapo na wengine wapo tofauti na sie. Kwa hivyo haya tunayozungumza ni ya msingi na tunazungumza ni ubora kwetu sisi na maisha yetu ya Simba. Mimi nakuomba mheshimiwa, utuelewe na utupokee, na sisi tunakupa na saa zetu. Wana Simba wa Temeke, Mwembe Yanga, tunahitaji ushindi na tunahitaji umoja na mshikamano, kwa sababu umoja ndo kama lugha yetu iwepo ndani ya klabu yetu ya Simba. Umoja ni nguvu. Bila kuwa na umoja hatutokuwa na nguvu.